Dipanda.
Oh.
I see.
Yap.
Tuko huko tunakula maisha, tunatibu. Unajua ukiona ukijani kama huu, maanake psychologically kuna matibabu tunapata.
Mm. Tunatibiwa na maisha.
Tunatibiwa na maisha, matibabu yanaendelea kwa sababu miili yetu ni asili, tunatakiwa pia kujifunza kwenye asili.
Ya. Bwana. Mili ni majani.
Ene, nimemtembelea mmoja wa wachokonozi bwana, yuko shambani kwake.
Ya.
Yuko huku shambani kwake panaitwa Meru.
Peru pori pori.
Pori Meru. Mengine wako Mbutu, lakini sisi tuko Meru porini.
Si tuko Same porini bwana, asikudanganye. Huku ni Same.
I see.
Huku ndio sisi wachawi tunaishi.
Wachawi.
Wachawi wapinga Kristo.
Kiala.
Na mlete uchokonozi mzee.
Bwana, nimekufuata huku porini huku.
Mm.
Swala kubwa nafikiria kuhusu swala zima la michezo.
Mm.
Michezo imekuwa ni kitu ambacho kwa nchi za Kiafrika
Mm.
baadhi ya michezo inadharaulika au wanaita michezo ya kitoto, lakini kuna baadhi ya nchi wanathamini kila mchezo ambao unabuniwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, sisi labda tumebakiza football na michezo mingine ambayo ni maarufu michache, lakini kuna baadhi ya michezo imesahaulika sana, na pengine ingekuwa wange innovate au wangeamua kuboresha of course, ingetuletea tija sana kwenye nchi zetu au kwenye nchi yetu hasa.
Mm. Mm. Wangeiboresha. Mm. Yeah.
Kuna mchezo unaita michezo ya kitoto kama mchezo huu hapa.
Mm.
Mchezo fulani unaitwa, sijajua kipindi hicho mlikuwa mnauhitaji.
Si tulikuwa tunauita jaga.
Sisi tulikuwa tunaita gaja.
Gaja.
Sasa nyinyi jaga, sisi gaja.
Kwa wale washikaji zangu wa kanda ya Mwembeni kule, kanda maalum, si tulikuwa tunauita jaga.
Yeah.
Jamaa mmoja alikuwa maarufu sana kwenye kucheza huu mchezo shuleni kwetu, alikuwa anaitwa Phineas Thomas.
Okay. Phineas, jamaa alikuwa ni balaa.
Alikuwa shida yule jamaa. Alikuwa anacheza jaga mbaya. Yaani alikuwa anacheza jaga hadi analilia gololi. Kulikuwa na Phineas, alafu kulikuwa na jamaa anaitwa Ismaili, kulikuwa na Kasimi Kidadi, alafu kulikuwa na jamaa anaitwa Ahmed Ali, kulikuwa na Novat Nyabange.
Yeah.
Hawa jamaa mimi salute sana kwenye mchezo wa jaga.
Ilikuwa ni sana.
Nilikuwa nawaheshimu sana.
Miaka gani ilikuwa?
Mimi nilikuwa nipo nipo tu.
Ilikuwa mwaka gani?
Miaka ya kifo cha baba wa taifa.
Kwenye 2000 hizi huko.
Ya, nadhani 90 na ngapi sijui.
98, 99.
97, 98, 99 huko 2000.
Iko mara ya kwanza huu mchezo nimeanza kucheza ilikuwa 2001 na 2 na 3.
Bros, sisi watu washacheza hadi wamekuwa ma legend.
Akia.
Kama huyo Phineas.
Alikuwa ni balaa.
Alikuwa mnyama.
Endelea.
Phineas alikuwa mnyama.
Phineas alikuwa mnyama. Anaweza kaiona gololi anaiona kilomita 2 hapo na anaifikia.
Jamaa. Hao jamaa mimi nawaheshimu sana. Hao niliowataja mimi nawaheshimu sana. Kama hata mnaona wazee Phineas Thomas, Novat Nyabange, Ahmed Ali, Ismaili, Ibrahim, yes, Kasim Kidadi, nani mwingine? Kuna jamaa wangu mwingine alikuwa anaitwa Emmanuel Nyamiula, alikuwa sana. Lakini hao jamaa mimi nilikuwa nawaheshimu sana kwenye mchezo wa gololi.
Pengine kuna watu wakawa very excited kuona mchezo tunaucheza na ni kwa nini uko termed kama mchezo wa watoto, na watu wakishakuwa wanaachana na hizi mambo, lakini kumbe ni refreshment.
Sisi tuna shida moja ya kisaikolojia ambayo nadhani tuko nayo Watanzania wengi.
Yeah.
Hatujui maana ya utu uzima ni nini. Utu uzima si kujiwekea mipaka. Utu uzima ina maana kwamba unafanya vitu ukiwa unavielewa. Sasa ndio maana utaona watu wazima wengi sehemu pekee wanaweza kujipa furaha ni baa.
Bas.
Umeona kama sisi wakati tumecheza ule mchezo na wale madogo, uko unaona watu wanaopita wanatushangaa wakati tunacheza. Kwa sababu wenyewe wanajiona ni watu wazima na sisi wanatuona ni watu wazima watoto. Lakini kumbe sisi tuna refresh hata kuliko wao, kwa sababu kuna vitu viwili tu duniani.
Of course.
Unaweza ukaamua kuwa mjinga mwenye uelewa, au unaweza ukaamua kuwa mtu timamu mwenye uelewa.
Mtu mjinga mwenye uelewa ama timamu mwenye uelewa.
Yes. Yes. Sasa mtu mjinga mwenye uelewa ana uelewa wa kumbukizi. Ameambiwa kwamba kuna level fulani ya maisha unatakiwa ujiwekee mipaka.
Lakini mtu timamu mwenye uelewa anajua mimi sitakiwi kuishi na mipaka, natakiwa kuishi huru. Kwa hiyo kucheza michezo kama isiyo michezo ya watoto. Kuna michezo mingi ambayo watu wanaidharau, wanaona ni ya watoto kwa sababu ya upeo, watu wana upeo mdogo. Ndio maana watu wengi nchi hii sehemu pekee wanadhani wanajipa furaha ni baa. Kama sio baa ni kitandani kwenye ngono. Kama sio kwenye ngono ni sehemu fulani wanakula. Hiyo ndio sehemu pekee wanaweza wakajipa furaha.
Lakini hata football watu wanajipa furaha.
Football hawajipi furaha, wanajipa stress.
Kwa nini?
Maana wachezi wao. Wanaojipa furaha ni wanaocheza. Mimi bahati nzuri nimecheza mpira. Kwa hiyo naelewa, nimecheza timu ya shule. Nimecheza sana mpira. Kwa hiyo naelewa kwamba yule anayecheza mpira ana furaha zaidi kuliko anayeshabikia.
Kwenye huu mchezo wa gololi wa jaga, bila shaka umesema ni jaga.
Yes, sisi tulikuwa tunaita jaga.
Watoto wanao uko temli kama mchezo wa watoto.
Yes.
Wakati tuko wadogo kwa level hiyo tulikuwa tunaucheza sana. Lakini wakati mwingine mimi na historia kabisa, kuna kipindi nilikuwa natoka asubuhi nyumbani nikisha kunywa chai narudi jioni.
Yes.
Sasa nasahau kama kuna kula, nasahau kama kuna nini.
Yes.
Lakini ile mchezo naupenda.
Yes.
Yaani wapo baadhi waliocheza huu mchezo watakuwa wana wazee wa sio tulikuwa tunaita majina mengi, mara Chigro, mara Gaja.
wazee wa
Yeah, Sasa huu mchezo tumeucheza sana tuko wadogo.
sasa ilikuwa jaga.
Mimi nakumbuka nilikuwa darasa la 3 of course, miaka hiyo 2000 mwanzoni hapo. Sasa sijajua kuna huu mchezo tunaucheza sasa hivi. Tunaucheza na tunacheza na hawa vijana wadogo hawa. Kuna vitu kadhaa ambavyo pengine umejifunza. So unajua kila kitu tunakifanya kwa makusudi ili tujipime.
Yes.
Na michezo of course ina faida kwa wakati mwingine.
Faida kubwa. Kama huu mchezo wa jaga, kwa tafiti zangu, unajua mimi napenda michezo ile ambayo wanaita ya kitoto kitoto. Ndio michezo mimi kwa career yangu ya saikolojia lazima ni concentrate sana na mambo hayo ya msingi.
Yeah, umejifunza nini? Yeah.
Kwa mashauri ambayo nashauri watu wengi, watu wengi wana stress, wana hiyo wanaita misongo ya mawazo, na hiyo propaganda wanaita afya ya akili, sio matatizo ya afya ya akili. Siku zote ngoja niwaambie, siku zote ukiacha ule ambao ulikuwa unaita michezo ya utoto, ukajidai we ni mtu mzima, ujiandae na michezo ya kiutu uzima, na michezo ya kiutu uzima ndio hiyo stress. Lakini ukiendelea na ile michezo ya utoto, wewe utakuwa mtu huru kwa sababu hutakuwa na stress. Kila kitu utaona ni kama game tu. Kila kitu ni kama game. Kwa hiyo watu wengi wana stress kwa sababu ile michezo walikuwa wanacheza ya utotoni hawaichezi tena, ila hawajui. Huwezi kuingiza vitu vipya kwenye akili yako kama hujaondoa program ambayo ulikuwa nayo. Sasa ukiingiza vitu vipya na program uliokuwa nayo umeondoa ghafla, unapata matatizo. Kwa hiyo sio michezo ya kitoto. Sasa mchezo kama huu wa gololi au jaga kama tulivyokuwa tunaita sisi shule, Kwanza unamsaidia mtu memory.
Yeah, jaga.
Maana unapopiga gololi ya mtu unatakiwa ukumbuke umecheza ngapi. Inasaidia concentration.
Ile kuhesabu.
Yes, concentration. Kwa hiyo lazima uwe na target ya kulenga. Kwa hiyo inakusaidia concentration, memory ndio nimesema, lakini inasaidia physicality ya mwili, maana kuna kuchuchumaa, kuna kusimama, kuna kusogeza. Alafu kingine unajifunza kanuni, umeona, una refresh.
Kwa mfano, kuna mfano tumekuwa na vijana hao wadogo.
Yes.
Kuna kanuni kadhaa walikuwa wanazisema.
Yes, kama sijui juu, sijui no nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi No kila kitu, yes, kila kitu.
No kila kitu. Yes, kila kitu.
Yes. Kuna interchange sijui, kuna vitu vingi. Kwa hiyo una refresh, unachekesha, alafu unafundisha ushindani.
Yeah, of course.
Unakusaidia problem solving, maana unapoambiwa no kila kitu, na maana gololi ilipo hautakiwi kuihamisha.
Utakiwi.
Utakiwa ucheze ukiwa hapo hapo.
Hapo hapo.
Yes.
Usikwepeshe.
Kwa hiyo ni mchezo ambao kwangu binafsi mimi naupenda sana kwa sababu unakusaidia yaani unakuwa kama unakuwa mtoto. Sasa unapokuwa mtoto unaishi kwenye free zone.
Free zone.
Sio tena unakuwa kwenye comfort zone. Yeah. Na unakusaidia nadhani kujitawala zaidi, maana watu wazimu, watu wanaojiita wazimu wanapopita wanakuona unacheza, wanakuona huyu mtu ni kichaa. Lakini kumbe wewe ndio unaona ni vichaa. Unaona kwa mfano wakati tunacheza kuna watu walikuwa wanatamani waje, yaani wanatuuliza sasa kuna hela nije nicheze.
Kuna hela.
Kwa motivation yake ni hela, lakini sisi hatuchezi kwa ajili ya hela. Tunacheza kurefresh na kujiondoa kwenye mipaka ya ujinga.
Wachokonozi.